Hapa ni nyumbani alipokuwa anaishi Sakina na bibi yake, na nyumba hii ndio tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia jana majira ya saa 7 za usiku. Nimezungumza na bibi wa bibi yake Sakina pamoja na mama yake Sakina, wanaeleza kwa majonzi namna ambavyo walivyopokea tukio la Sakina kubakwa na kupelekea kuuliwa na watu hao ambao hadi sasa hivi hawajafahamika.
Nimemaliza biashara nikarudi, nikakuta mlango, mbona hawajafunga mlango?
Ilikuwa saa ngapi hapo?
Ilikuwa saa 7
Saa 7 za usiku, mchana?
usiku.
Usiku.
Akasema nikafika nikafungua, nikasema mbona mlango uko wazi? Nimerudishia tu. Basi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, huyu mvulana akawa ameamka, nikamuuliza wewe. Nikamshika Sakina, nikamuita Sakina, Sakina, mbona huamki Sakina? Kumshika mtoto amelegea, namshika amelegea, anaenda tu. Imekuwaje? Ndio nikapiga kelele, wakaja wapangaji hapo, sema hamkusikia chochote jamani, mtoto hakupiga hata kelele. Wakambeba haraka haraka, tukamkimbiza Sabato. Lakini tulipofika kule, kumbe walikuwa wamemjeruhi kisu cha shingoni.
Walimchoma kisu.
Kisu mama. Kisu wakambaka, wakamchoma kisu.
Jambo ambalo liliniumiza sana, sababu ni jambo sikulitegemea kabisa kama litatokea. Wamemkatili sana.
Na Sakina alikuwa mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa kwanza.
Pia nimefanikiwa kuzungumza na Rehema Julius ambaye ni jirani na nyumba hii hapa ambaye alikuwa anaishi binti yetu Sakina pamoja na bibi yake. Anaelezea namna ambavyo alipopata taarifa za msiba huu.
Nikaambiwa na daktari tayari, dada pole, mtoto hatuko naye duniani. Sikuweza kuongea tena, niligeuka nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaambia wapangaji wenzangu, jamani, mtoto hatuko naye tena. Baada ya hapo nimeendelea kukaa, mama akaja, nikarudi tena hospitalini na mama ambaye mama yetu mwenye nyumba, tukaanza tena kuhangaika nao mpaka tunatoa mtoto na maaskari wamekuja hapa, tukaenda nao mpaka hospitalini. Kweli nawashukuru hawakututupa, maaskari walitupa support ya kutosha.
Isaya Limbe ni mwenyekiti wa mtaa wa Pasiansi Juu ambapo tukio hili la kusikitisha na kuhuzunisha limetokea. Amesema atashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kuwasaka waliohusika na tukio hilo.
Umejisikia vibaya sana, lakini kufuatana na swala ambalo limetokea, swala la kinyama, nitashirikiana na polisi na viongozi wa usalama wa ulinzi na usalama, nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuhakikisha watu wote waliohusika kwa swala hili kuwatia nguvuni na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria.
Kutoka hapa katika mtaa wa Pasiansi Juu, nyumbani alipokuwa anaishi binti Sakina, jina langu ni Sofia George wa EATV Mwanza.